Nyuma ya ufugaji wa kuku kuna pesa kubwa sana. Wafugaji wengi wakubwa hawapendi tujue mambo mbalimbali yanayohusiana na ufugaji wa kuku, hivyo kuna siri nyingi sana wanatuficha ili tusiweze kufanikiwa katika ufugaji wa kuku. Lakini
Tuko pamoja na wewe, na katika changamoto zote tutaweza kushikana mikono, tutaweza kuvushana, lakini katika majukwaa haya basi ni majukwaa sahihi ambayo yataweza kusaidia kuweza kufuga kibiashara.
Mambo vipi mwanafamilia wa JM Farm? Karibuni tena katika familia yetu. Leo ni siku ambayo naenda kumalizia oda yangu ya mwisho ya vifaranga. Na vifaranga 180 ambao vinaenda kwa mteja. Hii ni oda ya mwisho. Imekuwa ni kipindi ambacho kimekuwa kina push kubwa, tumekimbizana sana kuweza kuhakikisha oda zenu mnazipata kwa wakati, na hii ni oda yetu ya mwisho ambayo tunaenda kuideliver. Kama unavyoona JM Farm, lengo kubwa ni ku level up farming, kukuza ufugaji wa kuku kibiashara. Lakini unaweza ukatupata kupitia namba za simu hizi hapo kama unavyoziona hapo, lakini unaweza ukatupata pia katika YouTube kupitia JM Farm Tanzania, unaweza ukatupata katika Instagram, unaweza ukatupata kupitia JM_farmtz, lakini Facebook unaweza ukatupata kupitia JM Farm Tanzania, na tupo Same, Kilimanjaro, Tanzania. Hivi ndio vifaranga vyetu ambavyo tunaweza kuvideliver. Ni vifaranga ambavyo ni pure kienyeji. Unaweza ukaona, angalia kifaranga kama hiki, ni vifaranga vikubwa sana na ni vizuri sana. Ni vifaranga ambavyo vinakuwa na vitaenda kukuletea faida kubwa kibiashara. Kwa hiyo hivi ndio vifaranga vyetu ambavyo tunaenda kuvideliver. Unaona kifaranga kama hiki jamani, vifaranga vikubwa sana ambavyo ndo vinaenda kwa wateja wetu right now, na ndo oda yetu ya mwisho. Imeanza kunisumbua. Ngoja niviweke hapo kidogo tuendelee. Mwanafamilia wa JM Farm, kuna kitu ambacho ningependa kukueleza siku ya leo. Wafugaji wengi wakubwa wale wanajiita big fish hawapendi tujue mambo mbalimbali yanayohusiana na ufugaji wa kuku. Hivyo kuna siri nyingi sana wanatuficha ili tusiweze kufanikiwa katika ufugaji wa kuku. Lakini ukweli ni kwamba kama ninavyokuambia, kuku ni pesa, kuku ni biashara. Nyuma ya ufugaji wa kuku kuna pesa kubwa sana endapo mtu ataweka jitihada na atakuwa tayari kujifunza. Na ndio maana nikaona kuna umuhimu wa kuanzisha jukwaa hili la JM Farm Tanzania ili kuweza kuwakutanisha wafugaji wote wadogo waweze wakazigundua hizi mbinu mbalimbali au njia mbalimbali ili wanaweza wakafuga kibiashara. Kwa hiyo katika jukwaa hili tutaenda kujifunza mambo mbalimbali yatakayotusaidia kuweza kufuga kibiashara na kuhakikisha miradi yetu inakuwa. Na ndio maana sikuuzii tu vifaranga. Nitakapokuuzia vifaranga nitakupa mwongozo, nitakufuatilia shambani, kutakuwa kuna consultation, hivyo vyote ni free of charge. Nitakuwa nakufanyia consultation bure, na endapo changamoto yoyote itajitokeza, basi nipo tayari kusimama na wewe ili tuweze kutatua hiyo changamoto, na lengo ni tuweze kufuga kibiashara na tujipatie faida kubwa. Kama ninavyokuambia, kuku ni pesa, kuku ni biashara. Kwa hiyo kama huja subscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo, nenda ka subscribe katika YouTube channel yetu, bonyeza kengele ile bell notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila upload tunayoipandisha katika YouTube channel yetu. Lakini pili, kama hujatufollow katika social handles zetu, nenda Instagram JM_farmtz, lakini Facebook JM Farm Tanzania na YouTube JM Farm Tanzania. Na kwa oda za mayai bora ya kuku wa kienyeji, vifaranga bora vya kuku wa kienyeji au kuku wa nyama, usisite, tupigie simu unazoziona hapo chini au tufikie kupitia mitandao yetu ya kijamii, na sisi tutakuwa tayari kukuhudumia kwa upendo. Kama tunavyotaka ufanikiwe, ndivyo sisi tutakushika mkono hadi mafanikio. Kuku ni biashara, kuku ni pesa. Tuonane katika video nyingine. Bye bye.